Kwa nini tunayazungumza sana malezi? Ni kwa sababu malezi ndio yanofanya kuwa na raia wema. Leo katika jamii zetu tuna mambo ambayo si mazuri, lakini ukitizama chanzo chake ni malezi hayakuwa mazuri. Ukimkuta kijana leo anatumia madawa ya kulevya, ukimkuta kijana shughuli zake ni wizi, anatizama kuna nini kiko hivi achukue. Ukiwakuta vijana walevi, chanzo chake ni malezi. Kwa hivyo tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba tunawasimamia vijana wetu katika malezi yaliyokuwa mema, malezi ya dini yetu. Na malezi yanaanza katika ngazi ya familia. Familia moja ikiongoka, maana yake jamii itaongoka na maana yake nchi itaongoka. Kwa hivyo leo tuna changamoto, kuna udhalilishaji, kuna wizi, kuna ubadhirifu wa mali ya umma, kuna madawa ya kulevya. Yote haya yanasababishwa na ukosefu wa maadili ambayo chanzo chake ni malezi hayakuwa mema. Kwa hivyo wazazi wenzangu, tuhimizane kuhakikisha kwamba tunatumia muda mwingi kuwalea vijana wetu katika maadili ya dini yetu. Leo watu tumeshughulika sana na dunia. Baba anatoka kwenda kazini, anarudi usiku, hajui watoto huku mambo yanakwendaje.
Thibitishe inshallah. Lakini wema huu haukuanza yeye, umeanza kwa Mzee Mwinyi, na ndio maana kwa msingi huo Mheshimiwa Rais, kama utakumbuka vizuri, ameeleza Sheikh Samiri alipokuja makamu wa pili hapa tukaomba, lakini tulipokwenda kusali msikiti wa Gongoni pale, Mheshimiwa Rais, kina Mzee Mkweche wale walikuomba kuhusiana na njia hii hii kwamba ni mbovu. Kwa hivyo wema wako, kwa sababu ni msikivu, unapokuwa mzazi mtu mwema, unamfundisha mtoto wako kuwa msikivu. Rais akasema nimesikia, tutalishughulikia hili. Ndiyo hatua ya ujenzi ikaanza, kwamba uliwasikiliza wananchi wa eneo hili, ule wema na ukweli kwamba na miongoni mwa sifa za mtu mwema ni kutekeleza ahadi, wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Aliahidi kwamba nitashughulikia, kalishughulikia jambo hili.